Tukirudi kwa upande wa pili, of course, juzi mfanyabiashara na msanii kutoka kiwanda cha Bongo Movie Nisha Baby ameuaga ubachela rasmi baada ya kufunga ndoa. Harusi ilifanyika kwa ukubwa tu na Nisha akazawadiwa zawadi ya gari aina ya IST kutoka upande wa mume. Sasa msikilize hapa mwenyewe akijibu watu sababu zilizomfanya kumficha mume wake muda mrefu katika mitandao ya kijamii.
Pate kuzungumza bwana, na nimeshaikagua, nilikuwa naitathmini ya mwaka gani, na naona 0 kilomita.
Kwanza gari yangu umeiona nilotunzwa? Eh?
Hongera sana.
Shukran. Mume wangu ni wa kwangu peke yangu. Mume wangu sio wa tags, sio wa huko nje nje. Wataona kidogo tu pale ambapo najisikia kumuonesha kidogo, kama ambavyo nilikuwa najisikia kumuonyesha kwenye uchumba, si ndio baby?
Yeah, ni kweli.
Ehe, hivyo tu. Yeah.
Okay, mzee wangu unajisikiaje?
Hamna, najisikia furaha tu siku ya leo. Yeah.
Wanasema ni mbongo movie.
Ni kweli.
Ni kweli, na nadhani shughuli zake za bongo movie zitaendelea kama kawaida au tunaendelea na shughuli zingine tena?
Hapana, shughuli zake zitaendelea kama kawaida. Yaani ukimkuta mtu anafanya kitu kizuri na anapata kipato na riziki, sio jambo jema kwenda kumkatisha ikiwa kwamba lile jambo ni la halali na halina tabu. Huyu ni mtu mzima na anatambua majukumu yake na nini afanye. Nikisema namkataza itakuwa sio kitu chema, itakuwa mimi nimekuja kufunga kile kipaji chake, yani kwamba sasa ndo mwisho ukae ndani, sikuone, usionekane, sio jema. Kwangu mimi hilo halipo. Namruhusu afanye, kama kuna movie, kuna nini, namruhusu tu, ila tu atambue yeye ni nani, kwamba ni mke wa mtu, ana mipaka, yani kwamba hapa ana ukomo, yani hana tena kuendelea. Hicho tu. Mimi sina yani hicho kitu hakinipi joto sana. Yeah.
Taarifa ambazo tunazo mzee wetu ni swala tano.
Ni kweli.
Licha ya mama yetu ni mbongo movie, tunataka tufahamu unajishughulisha na nini haswa?
Ndio. Mimi bwana ni mfanyabiashara wa spare za magari madogo kama design hii makubwa yani hizi saluni kaa zote mimi ndio biashara zangu.
Hii ni moja kati ya zawadi kubwa ambayo Nisha amepewa kutoka kwa upande wa familia ya kiume.
Oho, sawa sawa. Lakini sasa kama unakumbuka mwaka jana tulikuletea habari kuhusiana na Nisha kuzindua nyumba kule maeneo ya Goba, na Nisha akajigamba sana kuwa ule mjengo ni wake, hajahongwa na danga, yani ni nguvu zake, na maneno yakawa ni mengi. Sasa shemeji yetu bwana yuko hapa akijibu kuhusiana na hilo. Huyu ni mume wa Nisha.
Nisiwe mnafiki. Nyumba ile ni ya kwake. Nyumba ile ni ya kwake, mimi sikuijenga. Mwanaume tu unaweza ukatoa kidogo, hujajenga, umemsaidia mpenzi wako. Yani leo ukinunua labda tiles au ukinunua bati, wewe hujajenga, lakini ukaanza foundation na nini. Hivyo mimi sijajenga, nimepush vitu vidogo vidogo. Hivyo ni vya kwake, na sio kama eti nini nimetoa kama mpenzi wangu. Hivyo mimi sijajenga.
Maisha yenu yanaenda kwenye nyumba ya aliyojenga Nisha na tunaifahamu, au kuna mjengo sehemu nyingine ambayo
Hapana, mimi na kwangu Kigamboni. Ya, na kwangu Kigamboni. Kwa hiyo sasa yeye ni jukumu lake. Atasema achukue mtu amweke, mimi namruhusu. Atasema achukue mpangaji ampangishe, ni sawa. Atakuja kuishi kwangu Kigamboni. Yeah.
mama unaenda Kigamboni, nyumba ya Goba unaipangisha au inakuwaje? Hata nyumba hata mwaka haijafikia, mama nyumba unaiacha nyumba.
Imetimiza mwaka, baby, imetimiza mwaka lini?
Yeah, nimetimiza mwaka.
Birthday yangu inatimiza kesho kutwa, birthday yangu tarehe 28 mwezi wa 8 ndio siku ya kwanza kuingia kwenye ile nyumba, ila nilizindua mwezi wa 9. So kesho kutwa inatimiza mwaka. Yeah.
Kwa hiyo utakuwa na nyumba mbili sasa, una nyumba ya mumeo na nyumba yako mwenyewe.
Yeah, I'm happy. Mimi nafuata mume wangu anavyosema, hata akisema twende tukapange, akisema twende tukaishi Bukoba, niko radhi, akisema popote mie hewallah. Yeah.
Sawa, mimi niwatakie kila laheri kwenye maisha yenu ya ndoa, husda na roho za chuki, vijicho kuona visiwepo.
Inshallah, amin.
Inshallah, amen.
Lakini na langu la kizushi, rekodi zinasema kwamba bibi anapenda sana wanaume weusi, na hii limetokea tena kwako.
Ndio.
Kwa nini unapenda rangi nyeusi na wewe ni mweupe?
No comment.
Unasema
No comment.
Ila haijawahi kutokea kumpenda mwanamume mweusi kama nilivyompenda mume wangu.
Kwa huyu mimi sitaki kutia maneno tena hapa, sije kaonekana mbaya nikafunua makaburi yaliyopita ya weusi hao. Usiwe na shida, ni utani tu, unajaribu kumtania Nisha.
Hakuna neno. Na unajua kwenye maisha mimi siangalia ya nyuma, naangalia napoanzia mimi hapa. Haya ya nyuma mimi hayanisumbui wala hayanihusu. Naanzia hapa kuanzia tarehe ya leo kwenda mbele.
Na cha mwisho, tunajua Nisha ana watoto wawili, japo kwenye ukumbi wakati wanasherehekea ndoa yao aliiweka wazi kwa shemeji yetu kwamba hahitaji mke wa pili, ni marufuku. Sasa kaka shemeji, wewe unasemaje?
Sasa hivi na watoto wawili.
Una watoto wawili
Yeah, na Ibtisam na Shakir
ambaye umemkuta
na mume wangu. Yeah.
mzee wangu, hii ndoa yako ngapi?
Hii ndo yangu ya pili.
Hii ndoa yako ya pili.
Yeah.
Na nimemsikia mama anasema usiniletee mke wa pili. Huyo huyo alikuwepo unaye bado wewe inakuwaje?
Hapana, huyo tushatengana na yeye tayari ana mambo yake mengine, ana mji wake mwingine, na mimi inshallah.
Labda sawazisha mume wangu maka sijakasema nimekuiba. Ametengana miaka mingapi iliyopita?
Miaka 5 iliyopita.
Ambapo mimi na mume wangu ndo kwanza tuna mwaka wa kwanza tangu tumejuana. Kwa hiyo I'm out of that.
Miaka 5 iliyopita nimeachana naye.
Umeachana naye. Na kauli yake Mama Nisha umeisikia pale. Anakwambia usimletee mke.
Nisimletee mke wa pili. Hili tutazungumza mimi naye tukiwa ndani.
Kwa nini nisizungumziwe hapa?
Hili.
Na mama ameliomba hadharani ili kwenye ukumbi.
Sasa hii mambo mengine yanakuwa ya ndani zaidi. Kumbuka sisi ni Waislamu pia.
Hebu muhakikishie bwana, usifanye hivyo.
Baby bwana niache.
Mbona siku ya kwanza leo? Muhakikishie tu kwamba yeye ndo atabaki kwa yeye wa kwanza.
Yeye ndo atabaki kwao kwanza. Hizi zingine si masiala ndugu yangu.
Sasa mama, unaona
Huyu mimi ndo rafiki yangu. Kwa hiyo nisipomtania nimtanie nani? Huyu mimi ndo rafiki yangu, nisipomtania nimtanie nani?
sisi tunaliomba bwana hilo.
La.
Abaki yeye bwana. Yeye ndo wa kwanza na mwisho.
Yaani juu ya hilo ondoa shaka, kwa sababu huyu hata mimi pia kwa upande wangu wa kiofisi, wa kibiashara, naweza nikasema nini wanasemaje? Yaani ana mchango mkubwa au ndo kama katibu mipango.
Ana mchango mkubwa.
Tupite huku turudi huku, hilo achana nalo, halina tija.